Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa nikwambie, Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini sheria kadha wa kadha siku yake ya kwanza tu madarakani, ikiwa ni saa chache tangu kuapishwa kwa rais. Na miongoni mwa amri ya rais aliyotekeleza ni pamoja na kutangaza hali ya hatari katika mpaka wa kusini na Mexico kama sehemu ya kuzuia wahamiaji kuingia Marekani na kuyaorodhesha magenge ya wauza dawa za kulevya kama makundi ya kigaidi. Aidha, amewapa msamaha takriban watu 1500 waliohusishwa na shambulizi la Januari 6 mwaka 2021, ambapo wafuasi wake walivamia bunge wakijaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi mwaka 2020. Trump pia ametia saini agizo ya kuiondoa Marekani kuwa mwanachama wa shirika la afya duniani na katika makubaliano ya tabia nchi yaliyofikiwa Paris, na pia kuruhusu mtandao wa kijamii wa TikTok. Katika hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa, Rais Trump amesema aliokolewa na Mungu ili kufanya Marekani yenye nguvu tena na kuahidi kuwa mpatanishi wa amani. Lakini pia amezungumzia kwamba kwa sasa sera mpya itakuja nchini Marekani ya kutambua jinsia mbili tu, ya ke na me, yani mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo wale wa mapenzi ya jinsia moja wale hawatotambuliwa na watachukuliwa sheria kali. Lakini pia hata kuhusu wale madirector wa movie ambao nao pia huwa kwenye movie zao wanasisitiza swala zima au wanaanikiza masuala ya mapenzi ya jinsia moja, nao pia amesema atawachukulia sheria kali. Sasa kinachosubiriwa kingine ambacho kitatikisa dunia ni maamuzi ya Donald Trump kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema Ankara inaendelea na mazungumzo kuhusu uwezekano wa kurejesha makubaliano ya nafaka baada ya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico. Takriban tani milioni 30 za bidhaa za kilimo zilibebwa ndani ya mfumo wa makubaliano yaliyofanywa mjini Istanbul kando ya ukanda wa nafaka wa Bahari Nyeusi, kiongozi huyo wa Uturuki aliongeza. Vile vile, jeshi la Ukraine haliwezi kwa vikosi vyake vilivyopo na uwezo wa kushikilia Krasnoarmeysk inaitwa Pokrovsk na Ukraine katika eneo la Donetsk. Aliyekuwa naibu mkuu wa General Staff wa jeshi la Ukraine Lieutenant General mstaafu Igor Romanenko anasema. Afisa huyo wa zamani wa jeshi alizungumza juu ya hatua za kukabiliana na kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi na kusema kwamba jeshi la Ukraine halikuweza kusitisha kwa muda mrefu haswa kwa sababu ya kutokuwepo kwa uhamasishaji uliopangwa vizuri. Alipoulizwa na mtangazaji wa habari kuhusu kama jeshi la Ukraine litakuwa na nguvu na rasilimali za kutosha kushikilia Pokrovsk, Romanenko alijibu, kwa bahati mbaya sidhani kama hivyo kwa kuzingatia rasilimali zilizopo. Jenerali huyo wa Kiukraini pia alisisitiza kwamba hali katika eneo la Pokrovsk kwa hakika ni ngumu na inazidi kuzorota. Chombo cha habari cha Ukrainskaya Pravda kiliripoti mapema kwamba makamanda wa kijeshi wa Ukraine hawakuweza kupanga amri na udhibiti mzuri wa askari katika eneo la Pokrovsk. Vile vile Ukraine tayari inaandaa watoto wenye umri wa miaka 18 hata bila kupitisha sheria kupunguza umri wa kuandikishwa. Spika wa zamani wa bunge la nchi hiyo Dmitry Razumkov anasema kwenye channel ya YouTube ya Fabrika Novostei ya Ukraine. Sheria mpya ya mafunzo ya kimsingi ya kijeshi itawezesha kuandaa wanafunzi wenye umri wa miaka 18 ambao wanapata mafunzo wakati wa shule na ambao wanafukuzwa, alibainisha. Volodymyr Zelensky amekuwa akiahirisha kutiwa saini kwa muswada uliopitishwa na bunge ambao unakataza uhamasishaji wa wanaume wenye umri wa miaka 18 hadi 25 ambao walidhamiria kuwa wanafaa kwa utumishi mdogo wa kijeshi kabla ya mzozo. Razumkov aliongeza kuwa rais aidha anadanganya au hajui anaposema kwamba hakuna uhamasishaji kama huo. Akijibu swali la mwandishi wa habari kuhusu iwapo bunge la Ukraine lingepiga kura kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18, alisema kwamba hawezi kutoa maoni yake juu ya hili kwa sababu hakuna maana ya kutafuta mantiki katika vitendo vya watu ambao hawana kabisa. Vile vile, sasa kwa kuwa wanajeshi wa Urusi walikomboa Novoyegorovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk mnamo Januari 20, hatua ya mwisho ya kupigania ukombozi kamili wa eneo hilo kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine imeanza. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema wanajeshi wetu bado hawajaikomboa Petrovskoe katika mji wa Svatovo, Novolyubovka katika wilaya ya Kremenaya na kubana makundi ya maadui yenye silaha kutoka Belogorovka katika kitongoji cha Lysychansk ili kukomboa kabisa Lugansk People's Republic. Kwa ujumla, hatua ya mwisho kukomboa watu wa Lugansk People's Republic kwa kweli imeanza. Hivi sasa wanajeshi wa Urusi wanapigania kukomboa makazi yaliyosalia yanayodhibitiwa na Kiev katika jamhuri hiyo. Pia hatua za ukombozi katika misitu ya Kremenaya zinaendelea, mtaalamu aliongeza.
Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Zeleny Gai katika mkoa wa Kharkov na kuleta upinzani kwa wanajeshi wa Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema vikosi vilivyobaki vya wanajeshi wa Ukraine viliweza kukimbia mji wa Zeleny Gai. Baada ya mashambulizi ya muda mrefu ya moto na mashambulizi ya mara kwa mara, vikosi vya Kirusi viliboresha hali ya kimbinu ya askari katika eneo la makazi ya Zeleny Gai katika eneo la Kharkov. Hii iliruhusu makazi na mazingira yake kuchukuliwa chini ya udhibiti kamili wa moto na kufanya upinzani na uundaji wa silaha wa Kiukraine usiwezekane kabisa. Kulingana na yeye, askari wa Kiukraine waliobaki Zeleny Gai walichukua fursa ya hali mbaya ya hali ya hewa na kukimbia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump ataongeza shinikizo la vikwazo kwa Urusi mara tu atakapoelewa jinsi mazungumzo yatakuwa magumu kuhusu Ukraine. Naibu mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya kina cha Ulaya na kimataifa katika shule ya juu ya uchumi Dmitry Suslov anasema, nadhani katika miezi michache ijayo ongezeko la shinikizo la vikwazo kutoka kwa Marekani dhidi ya Urusi haliwezi kuepukika na hii inapaswa kuzingatiwa kama hali ya msingi. Ukweli ni kwamba mara tu utawala wa Trump unafikia hitimisho kwamba mazungumzo itakuwa vigumu sana na kwamba Urusi ina msimamo wake ambao hauendani na msimamo wa Marekani, watakuwa na nia ya kuongeza shinikizo kwa Urusi. Kulingana na mtaalamu huyo, vikwazo dhidi ya Urusi vitatumika kuweka shinikizo kwa Urusi wakati wa mazungumzo kuhusu Ukraine. Anasema kwa kweli vikwazo dhidi ya sekta nishati ya Urusi vitaimarishwa na washirika wa Urusi watatishiwa hata zaidi na vikwazo vya pili. Kizuizi kikuu ambacho utawala wa Trump utakuwa nao hapa ni hatari ya mfumuko wa bei nchini Marekani yenyewe, kwa sababu ikiwa vikwazo vitavuruga mauzo ya mafuta ya Kirusi, ni wazi kwamba bei ya dunia itaongezeka, na hii itahusishwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei nchini Marekani yenyewe, kwamba kutakuwa na hamu ya kuimarisha vikwazo, Suslov alisema. Vile vile mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi na mifumo ya vita vya elektroniki imeangusha ndege kadhaa zisizo na rubani za vikosi vya wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Voronezh. Wakati huo huo, mashambulizi yameendelea ya ndege isiyo na rubani kwenye eneo la ghala la mafuta. Gavana eneo hilo Alexander Gusev anasema hayo yakiendelea, ndege tatu za kikosi cha Buran cha kikosi cha kujitolea cha jeshi la Urusi wamezuia shambulio la wanajeshi 22 wa Ukraine katika wilaya ya Korenevo ya mkoa wa Kursk, na hivyo kuwaruhusu wenzao waliojeruhiwa kuhamishwa. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante. Watu wawili wameuawa katika mji wa Kherson nchini Ukraine unaodhibitiwa na Urusi katika mashambulizi ya droni ya Ukraine siku ya Jumatatu. Gavana mkoa huo aliyewekwa rasmi na serikali ya Urusi amesema kuwa vikosi vya Ukraine vilifyatua mabomu mengi karibu na shule katika mji wa Bakhtar wakati wanafunzi na walimu walipokuwa wakienda masomoni, na kwamba watoto walikuwa miongoni mwa waliojeruhiwa. Urusi na Ukraine zimezidisha mashambulio baina yao katika miezi ya hivi karibuni katika mzozo wao wa karibu miaka mitatu kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump Jumatatu. Trump alisema kwamba anataka kuvimaliza vita hivyo hivi karibuni. Katika hatua nyingine, maafisa watatu wa ngazi ya juu wa jeshi la Ukraine wanashikiliwa kwa madai ya kutochukua hatua na kuruhusu vikosi vya Urusi kuteka sehemu ya eneo la mashariki la Kharkiv mwaka uliopita. Waendesha mashtaka wamesema hayo Jumatatu. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.